Mtumishi wa Mungu Oscar Gaspari ambaye anapatikana kanisa la Uzima katika Neno Kiponza, chini ya mchungaji Alex Mkwama. Niko hapa tunazidi kujenga mwili wa Kristo. Watu wengi walifurahia sana makala ile ya kwanza kuhusiana na nguruwe ni halali au si halali. Watu wa imani zote, wengine walikuwa wanajihukumu kuhusiana na vitu vingine, lakini nashukuru Mungu aliye hai, tumepata comment nyingi sana kuhusiana na watu wanavyozungumzia kuhusiana na uhalali au si halali. Kwa maswali unaweza ukauliza kupitia namba za simu ambazo ziko chini hapo. Unaweza ukauliza na utajibiwa pasipo shaka yeyote. Leo tunaendelea kuhusiana na makala hii ya nguruwe ni halali au si halali. Andiko ambalo nataka nianze nao ni lile lile la Warumi 14:14. Wakati Paulo anasema kwamba nimehakikishiwa sana tena katika Bwana Yesu kwamba hakuna kitu ambacho najisi kwa asili yake, bali yeye ambaye naye najisi na asile. Paulo anaenda kutusisitiza kwamba hakuna kitu ambacho najisi kwa asili ya kuumbwa kwake. Ukija upande wa dini ya wenzetu wanakuambia nguruwe si haramu kula. Nimeongea na mashehe wengi, nimeongea na maimamu wengi na maustazi wengi, wanasema si haramu kula, ila wanachosisitiza wao wanazungumzia kwamba japokuwa hoja zao zinatofautiana kidogo. Wengine wanakuambia hakuna kwenye Qur'ani sehemu yoyote ambayo inazungumzia kwamba nguruwe ni haramu usile. Qur'ani yote anza mwanzo mpaka mwisho, maana si ndio katiba ya Uislamu na Biblia ndio katiba ya Kristo. Anasema hakuna mahali popote ambapo panakataza usile, ila mtume aliletewa wakati akiwa na maswahaba wake akakataa. Alipokataa hakumaanisha kwamba hailiwi. Hapo uelewe na ulifahamu jambo hilo kwamba wakati mtume anakataa sio kwamba alimaanisha kwamba hailiwi. Basi baada ya kuona watu mtume amekataa, watu wakachukulia kwamba nguruwe haifai, ni haramu. Lakini imamu mmoja akaniambia si kweli, na kwenye Qur'ani yote hakuna mahali ambako nguruwe imekatazwa. Muislamu aweza kula, Mkristo aweza kula. Mwingine akanipa majibu akaniambia waweza kula lakini ikiwa una njaa sana. Sasa nikajiuliza, waweza kula ukiwa na njaa sana alafu yule ambaye anayekula anakula akiwa ameshiba? Hilo ni jambo ambalo nataka ulielewe. Je, hawa ambao wanaokula, je, wanakula wakiwa wameshiba? Wanakula wakiwa na njaa vile vile. Lakini huwezi ukasema kwamba wanakula wakiwa si ukiwa na njaa sana kabla ya kufa. Hakuna kitu kama hicho. Lazima uelewe mambo kama haya. Jinsi gani watu wamewafunga funga msielewe. Ni wakati wa kuzinduka, utoke kwenye usingizi. Angalia kitabu cha Wakorinto wa kwanza 10:25 na kuendelea. Maandiko matakatifu yanasema, kila kitu kiuzwacho sokoni kuleni bila kuuliza uliza kwa ajili ya dhamiri. Mstari wa 26 anasema, maana dunia ni mali ya Bwana na vitu vyote viujazavyo. Mtu asiyeamini akiwaalika ninyi mnataka kwenda, kuleni kila kitu kiwekwacho mbele yenu bila kuuliza uliza kwa ajili ya dhamiri. Hapa Biblia inaendelea kusisitiza kwamba vitu vyote vinavyouzwa sokoni, wewe kama umeona mwenzio anakula panya, usimhukumu kwa sababu anakula panya. Unaona mwenzio anakula mbwa, usimhukumu kwa sababu anakula mbwa. Yeye kwa dhamiri yake anaona ni halali kwake, na Bwana anasema vitu vyote nimevitakasa. Unaona? Kwa hiyo usimhukumu mawazo yake yale, mawazo ya mtu hayapigwi rungu. Hilo ndio jambo la kulielewa na la kuzingatia. Vitu vyote viuzwavyo chukuleni bila kuuliza uliza. Hapa mtumishi wa Mungu anaendelea kutuambia kwamba mnapoalikwa katika masherehe mkaona vitu gani vimewekwa mbele yenu, kuleni bila kuuliza uliza. Sio kuuliza hii kitimoto, si kitimoto mimi. Hapana, kula kwa dhamiri, ila kama dhamiri yako unaona na kufunga usile. Haleluya. Hilo ndio jambo la kuzingatia na ndio jambo la kuelewa katika maisha haya na katika mambo ya kiroho. Haya ni mazito sana kuyaelewa na kuyafahamu. Nje na hapo hautaelewa. Lazima utambue. Mstari wa 28 maandiko yanaenda kusema, lakini mtu akiwaambia kitu hiki kimetolewa kiwe sadaka, msile kwa ajili yake yeye aliyeonyesha kwa ajili ya dhamiri.
Lakini kitu ambacho kimetolewa sadaka hicho msikitumie. Kwamba unaenda sehemu wamechinja mbuzi ya matambiko, mnaambiwa hii mbuzi kimetolewa sadaka kwa mizimu au kwani, hiyo ndio mnakatazwa msile. Ile ndio najisi kwenu. Kitu kilichotolewa sadaka hicho ndio najisi kwenu. Lakini kile kitu ambacho kimeumbwa na Mungu hakijatolewa sadaka, kimechinjwa kwa ajili ya watu wale, hicho kuleni, maana si najisi kwenu. Hilo ndio jambo la kulielewa na la kuzingatia. Angalia mstari 29. Nasema dhamiri, lakini si yako, bali yule mwingine. Maana ni nini uhuru wangu uhukumiwe na dhamiri ya mtu mwingine? Anaendelea kusisitiza kwamba kwa nini uhuru wangu uhukumiwe na mtu mwingine? Kwamba wewe usimhukumu huyu anayekula KITIMOTO, usimhukumu kwa sababu gani anakula KITIMOTO, na huyu anayekula ngamia usimhukumu kwa sababu gani anakula ngamia. Huyu anayekula kwanga usimhukumu kwa sababu gani anakula kwanga. Huyu anayekula kambale usimhukumu kwa sababu gani anakula kambale, kwa sababu kwa dhamiri yake anaona ni njema kwake, anaona si najisi kwake, anaona ni halali kwake. Kwa hiyo mambo kama hayo lazima uyazingatie na uyaelewe. Usipoyaelewa utakuwa kumhukumu mwenzio na kumuona hafai, lakini kumbe hata mwenyewe hufai. Hilo ndio jambo la kuzingatia na la kulielewa katika mambo ya kiroho na katika vitu ambavyo Mungu ameviumba vipokewe kwa shukrani. Hili lazima uzingatie hapo. Zingatia jambo kama hilo mpendwa, utakuwa salama na utafurahia maisha ya kiroho. Hakuna kitu ambacho ni najisi. Yeye kama ana KITIMOTO kwake ni halali, mwache ale, ni halali kwake. Yeye ambaye anaona ngamia kwake ni halali, mwache ale, ngamia ni halali kwake. Yeye ambaye anaona kwamba sungura ni halali kwake, mwache ale, sungura ni halali kwake, mwache ale, kwa sababu kwa dhamiri ya mruhusu ale. Kwa hiyo usimhukumu kwa sababu amejiruhusu, amekula vile vitu ambavyo vimepigwa sheria marufuku. Umeona? Na wewe unayehukumu wenzio lazima uanze kujiangalia na wewe upo upande gani, kwa sababu sheria hakuna aliyeweza kuitimiza sheria. Watu walishindwa kuikamata sheria. Ndio maana Yesu Kristo ilibidi aje kwa ajili ya kuturejesha upya, kwa sababu wanadamu alikuwa ameshindwa kuishika sheria ile. Sheria ilikuwa ni ngumu, walishindwa kuishika wana wa Israeli. Ndio maana Mungu alikuja ili tusitembee tena chini ya sheria, tutembee chini ya urejesho wa Kristo Yesu, ambayo ndio neema ambayo ametuletea. Angalia tena kitabu kile cha Wakolosai 2, Wakolosai 2:13, 2:16 bila shaka na kuendelea. Biblia inasema, basi mtu asiwahukumu ninyi kwa vyakula au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au sabato. Mstari wa 17, mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo, bali mwili ni Kristo. Angalia vile anavyosema. Ukiyajua maandiko ni raha sana mpendwa. Jifunze neno la Mungu, usikae kuhukumu wenzio. Jifunze neno la Mungu ili ukae katika mstari ambao Mungu anataka ukae. Wengi wametoka katika mstari ambao Mungu alitaka wakae. Wengi wametoka katika kusudio ambalo Mungu alitaka wakae. Wengi wametoka katika mipango ya Mungu ambayo Mungu aliwapangia. Mungu hakukuweka baada ya Yesu Kristo kuja, Mungu hakukuwekea tena sheria wewe. Sheria kwako iliondolewa. Lakini sheria haikumaanisha kwamba sheria imefutwa. Hapana, sheria ipo, lakini sheria hii hautembei tena chini ya sheria baada ya Yesu Kristo kuturejesha katika uhalali wa kutawala na kuvitiisha vitu vyote. Ndio maana Yesu anasema kwamba nimepewa mamlaka yote duniani na mbinguni, na anasema nipo pamoja na mpaka ukamilifu wa dahari. Huyo ni Yesu Kristo mwenyewe anasema kwamba amepewa mamlaka duniani na mbinguni. Kwa mamlaka hii ameturejeshea tuweze kutiisha na kutawala tena. Tulikuwa hatuwezi kutawala chini ya sheria, tulishindwa kutawala, tulishindwa kutiisha, lakini Yesu Kristo kwa mapenzi yake makuu akaja akaturejesha tena pale Edeni ambayo tulikuwa tumenyang'anywa uhalali wa kukaa pale. Maandiko nasema Kolosai 2:16, mtu asiwahukumu tena kwa vyakula au kwa mwandamo wa mwezi, kwamba chakula hiki hapa ni najisi usile. Anasema msihukumiwe tena kwa vyakula. Mtu asikuhukumu kwa sababu gani unakula KITIMOTO. Wewe kula kama kwako ni halali. Kula kama unaona kwako kwa dhamiri yako inakuruhusu kula, wewe kula, si dhambi na wala si mabaya, bali KITIMOTO ni halali. Vyote vimetakaswa na Bwana. Ndio Marko 7:14 nazungumzia vitu vyote vimetakaswa na Bwana, kwamba KITIMOTO wewe ukiona ni halali kwako, wewe kula kwa ajili ya dhamiri, lakini ukiona najisi kwako usile, itakunajisi kweli. Ndivyo Biblia inavyosema. Na yeye anayeona ngamia kwake ni halali, mwache ale, kwa sababu kwake ni halali, lakini wewe unaona kwako si halali, usile.
Umeona? Hilo ni jambo la kuzingatia. Kwa hiyo nguruwe si najisi na wala nguruwe si haramu, bali ni halali kwa mujibu wa maandiko. Mtu asiwahukumu kwa vyakula wala kwa mwandamo wa mwezi, kwamba sasa hivi mwandamo wa mwezi bwana tufanye hivi. Hapana, mwandamo wa mwezi usihukumiwe kwa vitu kama hivyo, wala sikukuu kwamba ni sikukuu bwana siruhusiwi kufanya, wala sabato kwamba ni sabato bwana siruhusiwi kufanya. Hapana, vitu vile Yesu anasema kwamba vitu vile ni kivuli cha mambo yajayo, bali mwili ni Kristo mwenyewe. Angalia utimilifu wa Kristo ulivyokuja na utimilifu wa Kristo unavyokamilishwa chini ya sheria. Yesu Kristo alikuja kuitisha sheria chini. Hatutawalii tena sheria. Sheria haiwi tena juu yetu, bali sheria sisi tunaitawala pale tunapoelewa na tunapofahamu ni mambo gani ya kufanya na ni jambo gani la kutenda. Mambo kama haya lazima uwe kiroho ili uweze kuyaelewa. Hauwezi ukaelewa kwa kukaa kusikiliza hadithi za mjomba wala baba wala shangazi, au kwa kukamata mapokeo ya wanadamu, kwa sababu wengi wanatembea na mapokeo ya babu zao, lakini hujawahi kumuuliza babu yako kwa nini huli KITIMOTO, hujawahi kumuuliza bibi yako kwa nini huli KITIMOTO, hujawahi kumuuliza baba yako kwa nini huli KITIMOTO. Umekuta umeambiwa dini ni haramu, lakini kwa dini yako sio haramu. Yeyote aje na mstari ambao unasema KITIMOTO ni haramu kwenye kipengele chote au kwenye kitabu chochote cha Mwenyezi Mungu, iwe ni Qur'an, iwe ni Biblia, aseme hapa inasema ni haramu. Hakuna. Mambo kama hayo lazima uyaelewe. Ukiacha tu pale kwenye sheria ambako Mungu anamwambia Musa vitu hivi hapa msile, lakini ukiangalia pale baadaye Yesu Kristo ndiye alikuja kuturejeshea uhalali wa kutawala vile vitu na kuvitiisha. Pale tulikuwa tuna uhalali kwenye ile Kumbukumbu la Torati 14 tulikuwa tuna uhalali, lakini Yesu Kristo alikuja kuturejeshea uhalali wa kutawala na kutiisha tena vitu vyote. Mambo kama hayo lazima uyatambue na uyaelewe. Usipoyaelewa utakaa chini ya sheria, utakaa chini ya kongwa la sheria ambalo litakudidimiza na litaendelea kukuumiza. Lazima utambue mambo kama hayo, ni kivuli gani na ni nyakati gani na majira gani ambayo Mungu anasema na wanadamu. Angalia tena kitabu hiki. Kwa sababu ya neema ya Yesu Kristo ilikuja kuturejesha haki ya awali ya kutawala vitu vyote. Neema ya Yesu Kristo ilikuja kuturejeshea haki ya awali ya kurejesha, ya kutawala vitu vyote. Tulikuwa tuna haki baada ya dhambi, lakini baada ya Yesu Kristo ile haki ikaja ikarejea tena. Kwa hiyo tunatawala kupitia haki ya Kristo mwenyewe, na wala sio kwa matakwa yetu, wala sio kwamba tunasikiliza babu zetu wala baba zetu wala mama zetu. Hapana, tunasikiliza Yesu Kristo mwenyewe anavyosema katika neno lake. Angalia kitabu cha Warumi 14 mstari wa 20. Warumi 14 mstari wa 20. Maandiko yasome na yaangalie na yanukuu ili uweze kujifunza jambo hapa na uweze kulielewa. Biblia inasema, kwa ajili ya chakula usiharibu kazi ya Mungu. Kweli vyote ni safi, bali ni vibaya kwa mtu alaye na kujikwaza. Angalia Biblia inasema, kwa ajili ya chakula usiharibu kazi ya Mungu. Usianze kuihukumu kazi ya Mungu. Unaanza kusema hiki kitu najisi, unaihukumu kazi ya Mungu. Anasema kwa ajili ya chakula usiharibu kazi ya Mungu. Ni kweli vitu vyote ni safi. Hapa Biblia inathibitisha tena, kweli vitu vyote ni safi. Haleluya. Hilo ndio jambo la kuzingatia.
Amen.
Anasema kweli vitu vyote ni safi, bali ni vibaya kwa mtu alaye na kujikwaza. Kwamba ni vibaya sana kwa wewe unayekula na kujikwaza, kwamba unapokula na kuanza kujihukumu ni mbaya sana.
Okay.
Ni heri ule usijikwaze wala usijiulize. Wewe tafuna pale ambapo kwako unaona ni halali, wewe kula. Vitu vyote ni safi, bali ni vibaya kwa yule ambaye anayekula na kujikwaza. Mfano ukute mimi nakula nguruwe, alafu baadaye nikawa nakula najihukumu ndani yangu ni najisi kitu, hiki kitu ni najisi, hiki kitu ni najisi. Ina maana tayari najihukumu ndani yangu. Lakini kama nakula kwa ajili ya dhamiri, nakula safi pasipo kujikwaza, pasipo nini, na kuambia utaona mambo makubwa sana. Lakini kama nakula na kujikwaza, nitatembea chini ya hukumu. Mungu hataki nile na kujikwaza, anataka nile nivipokee vyote kwa shukrani.
Amen.
Vitu vyote viliumbwa na Mungu vipokewe kwa shukrani.
Amen.
Havikuumbwa na watu kwa ajili ya mapenzi yao, bali viliumbwa na Mungu. Nguruwe ni halali kila alaye kwako wewe unayekula pasipo kujikwaza. Nguruwe ni halali kwako wewe unayekula pasipo kujikwaza. Usijihukumu unapokula nguruwe. Kula kihalali kama Mungu aliviumba vipokewe kwako kwa shukrani. Aliviumba ili wewe upate kuvila. Aliviumba vitumiwe na wewe. Hakuviumba vitumiwe na wanyama wa mwitu. Umeona? Aliviumba vitumiwe na wewe. Ndio maana hata kwenye safina Nuhu alipandisha nguruwe. Sio kwamba kumpandisha nguruwe, alipandisha nguruwe. Kila mnyama alipandisha kule.
Sasa ingekuwa ni najisi, sasa akisema sasa Bwana, kwa kuwa viumbe wengine najisi hapa, mimi naona nguruwe tuache kwa kuwa najisi. Lakini Mungu anamwambia hapana, weka kila mnyama uzao, jike na dume, jike na dume, jike na dume. Kuonyesha kwamba vitu vyote viliumbwa kwa ajili ya mwanadamu, kwa sababu mwanadamu asingeweza kuvipata hivi vitu kama visingeumbwa na Mungu. Na Mungu angesema hivi vitu najisi mwanadamu asitumie, asingemwambia, asingeviacha duniani, angevitowesha. Lakini anasema vitu vyote ni halali kwa yeye alaye, lakini kwa ni vibaya kwa anayevitumia na kujihukumu. Ni vibaya sana kutumia vitu na kujihukumu. Hivyo ni vibaya kwako.
Amen.
Jambo hilo uzingatie. Hilo ndio jambo la msingi na kuelewa. Watu wengi wanatembea chini ya hukumu. Umeona? Hakuna mahali popote pale ambapo kitabu kinazungumzia kwa habari ya kutokula wanyama.
Amina.
Hilo ndio jambo la kuzingatia na ndio jambo la kuelewa. Usipoelewa mambo kama haya, utakaa na kiongozi wako wa dini atakupotosha. Hilo jambo la kuzingatia na la kulielewa. Mimi sina mengi, niseme Mungu akubariki sana. Naamini tutakutana katika makala nyingine itakayofuata. Namba zangu ni hizo hapo chini zinazopita. Namba zangu ni kama zifuatazo hapo, unaziona hapo kwenye chini ya skrini. Mungu akubariki sana. Mimi mtumishi wa Mungu Oscar Gaspari, ambaye nipo kanisa la Uzima katika Neno, mji wa Raha, Kiponza, Mbande, Dar es Salaam. Unaweza kuwasiliana nami kwa maswali na kwa majibu. Nitakujibu sawa sawa, pasipo kuangalia itikadi ya mtu, pasipo kuangalia dini ya mtu. Itifaki zingatiwe. Mungu akubariki sana. Uwe na wakati mwema na muda mwema. Tutakutana mwingine kwa wakati mwingine na kwa makala nyingine zaidi. City Heaven TV for everybody. Mungu akubariki sana. Ubarikiwe sana.